Mtazamaji, hao unaowaona ni basi la lilobeba wachezaji wa klabu ya Yanga, mashujaa wa klabu ya Yanga na wanawasili katika uwanja huu wa KMC Complex hapa Mwenge, Dar es Salaam, kwenye mchezo mkubwa ambao unakwenda kupigwa majira ya saa 10 kamili, mchezo wa hatua 16 bora kombe la CRDB Bank, ambako klabu ya Yanga ndiyo klabu ambayo inakaa ama inamiliki ubingwa wa mashindano hayo ambao uliutwaa msimu jana. Unachokiona sasa mtazamaji, ndicho kilichopo kwa maeneo haya ya uwanja huu wa KMC. Mabingwa watetezi klabu ya Yanga, basi ambalo limebeba wachezaji pamoja na benchi la ufundi la klabu ya Yanga ndio limewasili katika uwanja huu wa KMC Complex katika mchezo unaokwenda kupigwa majira saa 10 kamili dhidi ya Songea United ambao wao walishafika mapema kidogo. Na basi la klabu ya Yanga limeongozwa na pikipiki ya usalama tofauti na ilivyowasili gari ama basi dogo la Songea United. Hapo majira ya saa 10 ni mchezo wa duru la 16 dhidi ya Songea United, mchezo ambao una maana kwamba klabu ya Yanga wakipata matokeo chanya watakwenda mpaka hatua ya robo ya fainali. Mtazamaji, hichi unachokiona hutakiwi kujiuliza mara mbili. Kikosi cha Yanga kimeongozwa na gari dogo nyuma ambalo limembeba kocha mkuu wa klabu ya Yanga, si mwingine Mwiti Hamdi Maludi. Unaweza kumuona kwa mbali, ndo yule yuko akiwa na anaongozana na baadhi ya staff wa wanaoiongoza klabu ya Yanga kwenye eneo la benchi la ufundi. Ndo huyo Maludi, unaweza kumuona kwa mbali akiwa anaelekea kuingia ndani. Hilo ni basi lilombeba Stephen Aziz Ki, shemeji wa taifa, anashuka, lakini pia unaweza kuona anashuka pale Dennis Nkane, lakini sio hivyo tu, anashuka wachezaji.